Wachana kabisa hiyo message. Unikome hivi, unikome matiti ya mama yako.
Siwezi muacha, siwezi muacha, nishamshika hivi.
Unikome kabisa.
Haya.
Nikuwe Coca-Cola, Sprite, yote sina kunywika.
Haya, tuongeleshane
Hata nikuwe socks, hata nikuwe kiti, hata nikuwe kiatu,
Huyu ni mwanamke chupa huyu, hata sio ni chupa nini? Sio hata
Haya, sasa niulize swali sasa.
funga bwana yako.
Hi guys, welcome to True K TV. Hapa ndo tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. I think we're in the office now at this time. And of which Jay amepigiwa simu kidogo, ako pale tu, hayuko mbali, ako tu within. Ndo huyu madam ameingia na akaingia na tukaona huyu naye anaweza mletea shida, ndo tukaanza kukuja hapa. Ndo nika take this time kuingilia maybe kucontrol hawa, ndo maybe kusikuwe na shida kubwa hapa. Kitu ya kwanza cha kujua naitwa nani?
Usiniite, usiniulize jina.
Sasa kukuuliza jina nimekosea. Haya, tuachane na wewe.
Nimekuambia usiniulize.
Na sitakuuliza unaitwa nani?
Naitwa Agnes.
Agnes.
Agnes nini? Uizi
Agnes. Hujamsikia?
uiti mwanamke chupa.
Ule tu mmoja.
Uiti mwanamke chupa.
Chupa ni wewe.
Wewe ndio unaitwa mwanamke chupa.
We ni chupa, unaona nywele venye unakaa?
Ukiangalia basi si ndio nakwambia hii nywele kwa sababu ninajua bwanangu, ndio kwa sababu bwanangu alikuja kwako akakuletea kelele nini?
Ni chupa hiyo. Funga bwana yako. Utuletee hiyo kierere.
Wewe ndio unanyang'anya bwanangu pesa kwa sababu ni kwa nini unasema ndio soko nini?
Eh, alijua ameoa. Mimi sikujua ameoa. Mimi niko soko. Mimi niko soko.
Hata kama uko soko hakuna hata mi siko katikati ya soko.
Niko katikati ya soko. Utadu. Utafanya. Sumfunge.
Mimi sina katikati ya soko juu mimi niko na
Sasa
Mfunge, mchukue, mweke kwa mfuko, tembea na yeye.
mwanaume, niko na watoto. Wewe uko na mtoto?
huyu ni chupa.
Ndio nakwambia wewe uko na mtoto. Huyu ni chupa.
Eh. Eh, hata nikue socks, hata nikue kiti, hata nikue kiatu,
Huyu ni mwanamke chupa huyu, hata sio ni chupa nini? Sio hata
Haya, sasa niulize swali sasa tuongeleshane kama watu tuko na heshima.
funga bwana yako. Ai. Eh.
Hata nani yani?
Haya, wewe unafanya nini na bwana ya wenyewe? Swali tu.
Mi sijui kama ameoleka na mi sikumuita.
Hujui kama na hizo text.
Hakukwambia na hiyo test ndio
Ngoja.
Sikumuita.
unanitestia.
Na text zenye unatusi huyu.
Mi sijui hata maybe si mimi.
Hujui nini na ziko hapa hata tutaweza kuzisoma?
Eh, wacha zikuwe utadu.
Tafadhali haya, kaa chini
Ni unasema unijui,
Utafanya, hakuna
tuongeleshane.
unasema unijui,
kitu utanifanya.
Mwanamke.
unasema unijui.
Eh, sikujui mimi.
Ni test za nini?
Bwanako mi sikumuita.
Songa ukalia hapa mwanamke chupa, nasikia
Bwanako sikumuita.
Huyu mwanamke chupa huyu.
Eh, hata ilikuwa Coca-Cola, Sprite, yote sina kunywika.
haya. Haya, tuongeleshane, tuongeleshane.
Ai.
Huyu bwana huyu unamjua kaa nani?
Ni bwana yangu. Mi najua, sijajua kama ameoa.
Ni bwana yako. Haya.
Mi sina habari.
Umekaa ni bwana yako.
Na
Bwana yako ni mtu mnaishi na yeye. Umekaa naye muda upi saa hizi?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
ona mwaka mmoja na mimi niko na watoto wawili. Niwaambie?
Mi sijui hiyo.
Wewe unaishi
Nakaa hivi kwa sababu juu yake.
Hakuniambia. Hakuniambia.
Nakaa hivi kwa sababu juu yake.
wewe umeoleka kwa bwana yako miaka ngapi?
Miaka 5.
Miaka 5. Wewe mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Sasa hapa nataka kila mtu anielezee ndo tusikizane. Tusikizane vizuri. Hii umeelewa miaka 5 huyu mwaka mmoja. Huyu jamaa umeishi naye kwa nyumba mwaka mmoja ama anaendanga akitoka?
Huwa anaenda akirudi. Mi hajai niambia ameoa.
Haya. Na wewe anaendanga akirudi ama anakaanga hapo kwa nyumba?
Anakaa, anaenda, kuna siku alirudi tu mara moja.
Alienda akarudi mara moja.
Mara moja. Akaenda vile alienda, alienda kabisa kabisa.
Na wewe?
Ah, mi ni as in kwenda kazi. Mi nasema ameenda job. So mi siwezi mlazimisha ati akae hapo.
Haya. Na wewe ukitusi huyu unajuanga ni nani?
Na kuna siku moja huyu bwanangu nilimshuku as in ako na mwanamke.
Unamtusingi kama nani?
That's why mimi nilipata namba yake kwa simu. So ikanihurt, eh? Ikanihurt alafu ikabidi nikaanza kumtukana.
Sasa vile ulipata namba yangu ya simu, kwa nini hukujua tu huyu mwanaume ako na mwanamke? Unazidi
Siwezi jua, mi si prophet.
Haya, ongeleshaneni basi.
sasa unasema wewe sio prophet.
Muelewane.
Kwa nini ulikuwa unanitusi kwa ulichukua na anasema ona unasema unaona vile unasema ulichukua namba yangu kwa simu yake.
Nilikutu hata wewe.
Ukajua tu huyu mwenye natusi nikiandika matusi ni bibi yake. Si ulijua ama hukujua?
Mi siwezi jua ni bibi yake. Hakuwahi niambia alioleka, alioa.
Huwezi jua nini?
Hakuwahi niambia.
Ni ulipataje namba yangu?
Nilipata kwa simu yake.
Sasa ni vile ulikuwa unaniandikia message za kusema mimi sijui kutunza mwanaume, sijui nini na nini na nini. Si yes, wewe sijakataa umemshika, lakini si utafute wako, si utafute wako.
Ujui, mimi ndio najua kumshika. Na nimemshika utadu. Hakuna kitu utafanya. Nimemshika, siwezi tafuta, by then nishapata. Na ni huyo, ni huyo.
Umeshapata nini? Sawa, nimekuachia.
Eh, kuja unikule.
Nimekuachia.
Nikule sasa.
Siwezi kukula kwa sababu wewe si mwanaume wa kukula.
Eh, si umfunge. Mfunge jamani, mfunge ama muweke ndani ya panti utembee naye basi.
Nipate mwanaume ndio nitaweza siwezi kumweka ndani ya Yes, kama wewe unatembea naye mimi siwezi tembea naye kwa sababu wewe ni kama unatumia madawa.
Eh, we mfunge basi. We ndio unasikia vibaya, mimi sijasikia vibaya.
Mimi nimesikia baba kwa sababu niko na watoto.
Mimi sijasikia vibaya.
Niko na watoto, wewe huna mtoto.
We wale, mimi sijui kama ako nao, mimi sina watoto.
Ni wale nitamlea na nani? Nitamlea na nani? Wewe acha kunyang'anya wa bwana wenyewe, acha kuninyang'anyia bwana.
Eh? Mimi nishamshika, nishamshika.
Wacha nikwambie, wewe mshike tu, lakini sasa
Hakuna kitu utanitishia.
sitakushika, na mimi siwezi kukutishia.
Eh, mfunge, mshike.
Lakini nataka kuniambia utaishi naye ama utani.
Mshike, utembee naye kwa mdomo hivi.
Si wewe tembea na kwa sababu hata wewe utembeangi naye kwa mdomo.
Mimi hainishtui, hainishtui hata kidogo.
Hata wewe utembea iwezi kukushtua, lakini mimi inanishtua kwa sababu niko na watoto.
Iwezi nishtua. Lea watoto, mfunge kwa watoto.
Ati ni leo watoto, leo nilizaa peke yangu.
Ama mfunge mtoto kwa mgongo atembee nao.
Na wewe si uzae wako.
Umekaa na yeye mwaka, umekaa na yeye mwaka.
Mfunge kwa mgongo.
Kwa nini huwezi kuzaa?
Mfunge watoto kwa mgongo atembee nao tukiwaona yeye huyu ameoa.
Siwezi kuwafunga kwa sababu hata wewe ukizaa huwezi kuwafunga.
Bure siwezi muacha. Siwezi muacha.
Wacha nikwambie wewe mwanamke, usijaribu kunichokora akili.
Siwezi muacha. Siwezi muacha.
Usijaribu kunichokora akili.
Utadu?
Usijaribu ati sitadu.
Utafanya? Utafanya?
Unataka ni du and ujue na du.
Utafanya nisumshike?
Siwezi kumshika juu hata huko na yeye hapa.
Ni ndio.
Angekuwa hapa ningemshika.
Sawa.
Angekuwa hapa ningemshika.
Ni sawa.
Kwanza nataka mpigie simu akuje saa hii.
Pigie, niko hapa.
Nimesema nikupee simu kwa sababu unamjua, umpigie simu.
Siwezi nipea, hawezi ni siwezi sitaki.
Unataka utaki.
Wewe muite, si wewe ni bibi yake.
Sasa unampendea nini?
Mpigie.
Unampendea nini?
Ako handsome.
Ati ako handsome.
Very handsome mama.
Nakwambia hakuna handsome hapo, ni kutumia madawa.
Ako very handsome, very handsome.
Hebu mzalie ndio nijue. Mwaka mmoja ungekuwa uko na mtoto.
Nani anakuambia niko na haraka kama wewe?
Na mimi niko na haraka.
Sina haraka.
Una haraka nini? Si kumcheza, si kumcheza, si kumcheza.
Niko soko. Bado niko soko. Bado niko soko.
Nimekwambia bwanangu wachana na yeye.
Bado niko soko.
Utawachana bwanangu wewe.
Bado
Utawachana bwanangu, nasikia?
niko soko.
Tafuta wako.
Bado niko soko.
Kaeni huku.
Tukae nini? Tukae nini? Hata wewe toka. Hata wewe toka. Nimekwambia bwanangu. Bado wachana na yeye.
Wacha kupigana. Wewe kuja. Shika huyo moja. Shika huyo moja.
Bado niko mimi nitakushika.
Ni hivyo. Shika, ni hivyo, ni hivyo.
Bado niko soko.
Madam, madam.
Sikia wewe.
Madam, tafadhali.
Wewe utafuta wako mtoto wako na ha?
Ni hivyo, ni hivyo. Ni hivyo, tafadhali let's tukae chini tuongee.
Utachukua wewe.
Tukae chini tuongee.
Niko soko.
Tukae chini tuongee.
Au wako.
Madam.
Niko soko.
Madam.
Nasikia. Uko soko nini? Ukuiba tu.
Madam.
Uko soko.
Kumshika haitasaidia.
Nasikia wewe.
Haitasaidia.
Najua nimeshika najua.
Shika huyo. Shika huyo. Madam, tafadhali.
Niko soko.
Tulia.
Nasikia wewe.
Chukua huyo. Chukua huyo, shika.
Huwezi kunitoa.
Niko soko.
Huwezi
Nasikia wewe.
kunitoa.
Haya. Sawa, sawa.
Wewe.
Tafadhali. Tulia hapo.
Wangu utawachana naye.
Tulia hapo.
Unasikia?
Tulia hapo.
Wangu
Siwezi mwacha.
Kaa huko mwisho. Nyamaza.
Unless ende kwa mganga, siwezi mwacha.
siwezi enda kwa mganga.
Sasa mnapigania nini?
Enda saa hii.
Lazima watoto wangu bwanake atalea.
Eh? Sawa.
Mzee wangu atalea watoto wake.
Ni sawa.
Siwezi mwacha.
Acha nikwambie.
Mzee wako analea watoto wako.
Atalea.
Siwezi
Sawa.
Na hata kuniletea.
mwacha. Siwezi mwacha.
Hata kuniletea.
Hii ni ofisi yangu.
Sijakataa ni ofisi yako.
Sawa.
Sijakataa ni ofisi yako. Ni kwa nini
Siwezi mwacha.
Uoneshane heshima.
unani?
Sawa. Kaa chini.
Hakuna maana kuonyeshana heshima. Umwambie anikome.
Ni sawa.
Nikukome wewe ni mamangu.
Eh.
Sawa.
Si mama yako lakini kuna mzee wangu.
Mama anakukoma. Mfunge wewe.
Kwa sababu kuna mzee wangu.
Mfunge kwa hiyo nywele utembee na yeye.
Siwezi tembea na yeye.
Kaa chini.
Eh.
Wewe si ushike wewe na wewe. Tulia hapa.
Siwezi.
Nataka nijue kitu moja, saidia huyo. Nataka nijue kitu moja hapa. Wakati nilipata message zako ukichat na bwana ya huyu. Sawa? Alafu ukarudi tena ukachukua bwana yake ukaenda naye kwa nyumba. Si hivyo ndo uliniambia?
Yes. Halafu anatumia message zile mbaya mbaya.
Anakutumia message. Kwa nini unatumia huyu message mbaya?
Ah, huyu mwanamke aliniudhi.
Nilikuuzi tunaonana.
Aliniudhi.
Tulia, tulia. Sema ni kwa nini unamtumia.
Aliniudhi ana chat chat na bwanangu kwa nini?
Amekuwa bwana yako tena?
Eh, tushaagiria hata niko na pete yake kwa nyumba.
Guy, ati pete.
Eh, niko nayo.
Mtu mwenye nabaia mpaka boxer.
Niko
Sawa.
Mwenye nabaia mpaka
nayo.
Tulia tu.
boxer ataweza
Hiyo
Tulia
kukupatia pete.
boxer ndio mimi natoa.
tu, tulia tuongee.
Ndio natoa.
Hawezi.
Ndio maana Mungu alitupia mdomo wa kuongea.
Hiyo boxer ndio mimi natoa.
Hawezi.
Tuongee.
Nimemnyang'anya, alikuja kwako bila nguo.
Hiyo boxer ndio natoa sasa. Sahi.
Nakwambia, alikuja kwako bila nguo.
Eh, unanunua mimi natoa.
Yes, atununua simu niko nayo.
Okay, tukae na heshima.
Sawa. Nikachukua.
Niruhusu niweke hii hapa. Tukae na heshima tukiongea. Sawa? Kitu cha kwanza wewe. Wewe ndio ulikuwa umesaidiwa sijui chupa ya Coca-Cola.
Hivyo sasa.
Ni wewe.
Chupa yenyewe.
Chupa yenyewe. Aya. Wewe hauoni unaharibia mwenzako ndoa?
Mi sijui. Juu bwana yake hata kwa hii niambia mi ameoa.
Ameniharibia kabisa.
Mi sijui.
Ameniharibia kabisa.
Bwana yake ndio ako na mambo.
Nateseka na watoto.
Mi sijui.
Uache uongo kwa sababu kuna message niliona pale ukimuuliza mpaka saa hii hujachoka kukaa na huyo mtu, umeniambia unataka kukaa, uliniambia unataka ukuje tukae pamoja, bado unaendelea kukaa kwa hiyo nyumba. Si nilisoma message kama hiyo?
Hata ako na mimba.
Hata uko na mimba.
Ukimwona ako na mimba.
Niko nayo tena ina grow. Umeona?
Hakuna kitu.
Ina grow.
Hebu ukiona message ati ako na mimba.
Hakuna kitu tanifanya. Eh, iko.
Sasa mimba yenyewe iko wapi? Si ni kunichoma tu.
Sure bet. Iko hapa.
Na hakuna.
Ni ya mgongo.
Ati ya mgongo.
Tadu.
Kai.
Okay, kitu tutafanya hapa ni kitu tunasaidiana. Kila mtu akitoka hapa akwe anaongea kama mtu mwenyewe. Unajua kesho huyu anaweza kukusaidia mali. Unajua hivyo? Ama hujui hivyo?
Ah, mi huyu siko sure naye. Haizi nisaidia.
Unajua, wewe nikuulize, unajua kesho kitu ita happen?
Siwezi jua, mi si Mungu, sijui.
Swali tu. Unajua kesho kitu ita happen?
Sijui.
Wewe unajua kesho kitu ita happen?
Siwezi jua.
Bas.
Wakati wowote wewe jiulizange ni kwa nini Mungu hakukuruhusu ujue kesho ni nini itatokea. Juu ukijua utakuwa na kiherehere ya kwenda kurekebisha. Unaona? So saa hizi kama hujui kesho itakuwa aje, usimdharau mwenzako mkionana live live.
Mimi namrekebisha saa hii.
Mrekebishe, sijakataa. Lakini kumrekebisha si mangumi na kuniharibia vitu zangu hapa. Niliwaita hapa mukae vizuri, muongee vizuri, muheshimiane. Kwanza wewe ukimuita hapa siku anajua. Wewe ndio umesema, si ndio? Na nimekuruhusu. Kwa hivyo muongee na heshima ili tusaidiane. Ili kesho ukiniambia unataka kuja kwa ofisi yangu nisikwambie usikuje.
Kwa nini sikuje?
Unaelewa?
Kwa nini sikuje? Kwa ofisi lazima inaingisha wale wenye wanataka usaidizi. Kwa nini sikuje? Lazima nikuje unisaidie.
Lazima nikusaidie.
Eh.
Lazima nikusaidie.
Nikikuja sio ati itaweza kuwa lazima ama lakini lazima nikuje kwako unisaidie.
Good. Kuja lakini
Nikuje polepole unisaidie.
Exactly. Hivyo ndo nimekuambia.
Pole pole.
Tusaidiane. Mbona una cheat? Mbona unaharibia mwenzako marriage?
Mi sikuwa najua. By the way, bwana yake ndio ako na shida, si mimi. After all me I had nothing. Sina kitu na huyo bwana yake. Ni bwana yake tu hakuwa ameniexpose ako na bibi. Of which mi nilijua tu ni girlfriend.
Alikuwa amekwambia hiyo ni uongo unadanganya.
Ni uongo juu ya kuniandikia message mbaya mbaya.
Hakuwa ameniambia.
Kwa nini unaniandikia message?
So ulikuwa hapo. So ulikuwa hapo.
Nitaacha ugongo ukiendelea
So
Ni kwa nini?
kudanganya.
ulikuwa hapo.
Kwa nini unaniandikia message mbaya mbaya?
Hakuwa ameniambia. Hakuwa ameniambia.
Aya, alikuandikia message moja kama gani? Hebu niambie. Ama
Aliniandikia message ati mimi sijui kukaa na mwanaume, amechukua mwanaume wangu, ani amulinde kwa sababu mimi sijui hata kufanya chenye nafanya.
Hivyo. Hivyo.
Sijui kulinda mwanaume, sijui kumuosha, sijui kumvalisha. Ni hizo manguo zenye alikuwa nazo siku ile, mimi ndio nilikuwa nambaia. Ama naenda na hustle na hustle na hustle, naenda kwa oria huko nahangaika na kuja nakwambia, alafu ndo nikamnyang'anya vitu za tena anasema mimi sijui. Sasa nataka aniambie sijui haje. Nani alimwambia sijui kutunza mwanaume?
Nani alikwambia hujui kutunza mwanaume?
Hakuna mtu aliniambia, na hivyo ndio inajulikana na kila mwanamke.
Na message zinasema haje.
Hivyo ndio inajulikana. Bwana wako mi aliniambia tu alikuwa na bibi huko nyuma na akaenda hivyo. Baadaye sasa ndio mimi nikapata namba yako kwa simu ndio nikaku text hivyo.
Sasa wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Mimi sikujua kama bado mko pamoja na yeye. Mimi nilijua hana bibi.
Kama unajua hana bibi, yes. Nakubali saa hii hana bibi. Ni kwa nini unaandika message zinaenda wapi?
Mimi nilishaandika, hakuna kitu utafanya.
Zinaenda wapi?
Si nilishakuandikia. Sasa utadu?
Sasa si unaona ati ako na rules za kujua ati hata akiandika mara anasema ajui, mara anasema anajua.
Ah.
Sasa kama unajua kwa nini unaniandikia message? Ni kama hujui unaniandikia message ya nini? Tena unarudi kuniambia kunitusi.
Nilikuandikia kukutusi.
Unitusi mimi?
We, si ndio?
Hebu nicheki vizuri, mimi ni mtu wa kutusi.
Ama hizo ni nishakuangalia.
Unanitusi kwa sababu nahangaika hivi juu ya bwana yangu kutoka kwangu kuja kwako. Ni vile alikuwa anakaa kwangu, nilikuwa very smart.
Muongee na heshima, muongee na heshima, msigombane, msipigane.
Hakuna maneno ya kugombana na ati na wewe unasema nini?
Msipigane, nakuja.
Ati tusipigane. Unataka uniambie bwanangu kwa nini ulimweka unaniandikia? Kama ulimweka ukajua hana bibi alienda, yes. Kwa nini unaniandikia message na hazieleweki?
Azieleweki aje na ni message ulisoma ama hukusoma? Si ulienda shule?
Nilisoma.
Si ulielewa?
Nilienda shule nikaelewa vile ulikuwa unaniambia.
Why asking me? Mbona unaniuliza?
Wewe usijaribu kunichokora. Usijaribu kunichokora. Kama ulipenda bwana ukae tu na yeye vile vile.
Ulishazisoma, umeelewa.
Lakini message wachana nayo.
Unataka? Unataka?
Usijaribu kunijaribu hata kama nikatululu niko na touch iko kwa nyumba, unasikia? Usijaribu kunidharau vile unafikiri.
Kwani hukutembea nayo? Si ungetembea nayo?
Nitembee naye uchukue. Vile wewe unaninyang'anya bwanangu sisi guys uchukue.
Hata naweza kunyang'anya na hii. Na hakuna kitu utanifanyia.
Ukinyang'anya ndio utaweza jua mimi ni nani.
Hata naweza kutoa na hizi nguo.
Chukua. Ati utoe.
Hata hiyo nywele naweza kukata.
Simama.
Naweza kukata. Na hakuna kitu utanifanyia.
Simama utoe. Kuja ukate.
Hakuna kitu utanifanyia.
Kuja ukate.
Hakuna kitu utanifanyia.
Wewe.
Na usinipoint.
Na mimi usijaribu kuniongelesha matusi mbaya mbaya.
Usinipoint.
Juu nitakuvunjia vunjia.
Juu nikiamka nitakuvunja.
Hebu simama univunje.
Nikiamka nitakuvunja.
Nitakuvunjia vunjia saa hii.
Eh, kaa tu.
Ha? Ati nikae tu, siwezi kaa kabla hujaniambia bwanangu ako wapi.
Kaa tu. Kaa tu.
Bwanangu ako?
Si ulimficha?
Nilimficha na ako kwako.
Ulimficha?
Nilimficha na ako kwako.
Nimewaambia msipigane.
Ulimficha?
Kwani lazima Kito, toa watu nje.
Mimi nitawatoa nje.
Shika hiyo.
Rudi huko.
Toa.
Ha?
Hatutaki vita hapa.
Ati anasema amemficha. Umemficha wapi?
We, bwana ya huyu ako wapi?
Kwa suruali yako.
Ako wapi?
Tuelewane. Bwana ya huyu ako wapi?
Usiniletee.
Ako wapi niambie?
Wewe unamtaka tena bwana yako sasa?
Si umemwacha huko?
Simtaki, nataka kujua tu ako wapi. Utaweza fikiria ako hai nini kumbe alimfanyia vitu.
Vitu gani? Na hiyo nywele yako. Vitu gani?
Nasema nakaa hivi kwa sababu ulininyang'anya niko bure.
Sawa.
Si ndio?
Kunyang'anya nini? Si umfunge kwa panti?
Simama tu hapo.
Nini Kai, ati nifunge kwa panti.
Eh, utembee na yeye.
Siwezi kumfunga kwa panti kwa sababu ningekuwa nimejua mwanzo ningekuwa nimemfunga.
Ananitakia nini? Eh, ushajua, senda umfunge.
Lakini nilisikia tu umeshachukua. Sasa nitampata wapi na umeshakuwa naye?
Oh, si nishamchukua.
Na siwezi kumtamani sana.
Si ndio huwezi mjua?
Siwezi kumtamani kwa sababu nimejua umempea nini.
Huwezi mchukua.
Siwezi kumchukua tena kwa sababu sijui umempea nini.
Hakuna. Ni wewe ulimroga. Ni wewe ulimroga.
Sijui umempea nini.
Sasa unakaa hivi.
Sijui kama ni ukimwi, sijui kama ni nini.
Yote mchanganyiko, kaswende, kisonono, yote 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 nishampea utadu.
Sasa nikisema nimchukue ataniambukiza.
Nikule pia mimi.
Haya, hapana, usikule. Usikule na mimi sitaki. Unasikia? Uachane kabisa hiyo message. Unikome jivi, unikome matiti ya mama yako.
Siwezi muacha, siwezi muacha.
Unikome kabisa.
Nishamshika hivi kama chupa, si ushasema?
Ni chupa by the way, na chupa inaingia kwa chupa nyingine.
Eh, nishamshika.
Si ukuwe na aibu kuambia watu unaitwa chupa.
Utadu? Si hivyo. Short, jina short.
Ati chupa, chupa ni nini?
Hivyo.
Wachana na mimi kabisa. Ukae na bwanangu lakini usijaribu kunitumia ma messages.
Bora usimpige, nyiongeeni.
Mimi
Unaona?
Lead us side.
nishamshika. Ni nini tena unataka?
Sijakataa.
Nishamshika.
Sijakataa, lakini nakwambia usidhubutu Why hii tululu ni yangu kwa sababu gani?
Utadu? Chukua hiyo tululu yako. Kaa huko. Eh, kaa nayo huko. Kwanza bwanaka alinunulia touch.
Siwezi kaa na iko wapi?
Iko hapa hapa.
Kama yangu ndio nilimnyang'anya, hana pesa hata za kubai nini, mimi ndio nilimbaia.
Hivyo.
Atatoa wapi pesa ya kukubaia?
Si venye unanunua ndio venye mimi natumia.
Atatoa wapi pesa?
Ndio.
Na alikuja kwako akiwa uji kabisa.
Kwani
Umembaia nguo vile mimi nambaianga.
siwezi, wewe unanunua mimi ndio natoa.
Sasa kama nilitoa hiyo siku, ako na nini sana tembea uji.
Haezi. Akikuja kwangu anang'ara.
Sana tembea uji. Ati anang'ara nini? Ni alikuwa anakuja kwangu ati anapita pita hivi, ananiomba ati anataka nimpatie nguo nyingine na siwezi kumpatia. Nilimwambia rudi mahali penye ulikuwa.
Si alikuja.
Na alikuwa anakaje?
Tunaishi.
Wewe utunzangi bwanangu vizuri.
Si nyumba yake ndio hii. Si mtoto ndio ana grow.
Aki atuzangi bwanangu vizuri, imagine waambie sector.
Utafanya?
Aki amtunzangi vizuri. Hata sio alimpenda nini?
Oh, si umchukue. That's why nilikwambia mfunge.
Ameisha. Ni madawa.
Umfunge.
Amemaliza bwana.
Amemaliza. Aki nilikuwa nimependa huyu bwana yangu.
Eh.
Aki nilikuwa nimependa bwanangu, aki amemharibia kabisa.
Lia sasa. Lia ukishamaliza nikuweke chini.
Ni nini umempea?
Sawa.
Wewe umemaliza bwana wenyewe.
Nishamaliza na nishamshika.
Amemmaliza. Aki imagine.
Hebu kaa hapo. Kaa hapo.
Lia tu mama, ukimaliza
Kaa hapo.
Ati mama.
urudi kwako.
Mimi ni mama yako.
Kaa hapo.
Mwenyewe.
Amemnyonya wapi? Kaa hapa.
He?
Tulia hapa. Tulia hapo mamake.
Ati mamake. We, jaribu kuniita mamake. We, hii si mamake, nujaribu unikome.
Siko na watoto wawili, vitu mamako, mamake.
Ndio nikwambia ni mama wa watoto wangu. Si mama yako na si mama ya bwana yako.
Sawa, inajulikana.
He? Mimi sijawahi ona mtu kama huyu.
Wewe ndio uliita huyu hapo.
Nilimuita nampatia misomo.
Specific ulimuita kwa sababu gani?
Nimemuita kwa sababu kumwambia kama ni bwanangu awachane na he kabisa. Awachane na bwanangu. Awachane na bwanangu akuje kulinda watoto wake. Hata kama
Na si wewe ndio ulimvua nguo ukamwambia aende.
aende, yes, aende. Nilikuwa nampatia funzo ya kujua hata akienda kwa huyu ajue hizo manguo ndio nilibai. Hata akirudi uji bado nitamvalisha. Tunaka akikata kwa akae kabisa. Wacha nikwambie hata kuanzia saa hii vile ameenda na wewe simtaki.
Ni sawa.
Simtaki.
Ni sawa.
Juu kwa sababu ni nini yenye ataniletea? Huyu
Na maybe ashakuletea.
tangu atoke huko hajawahi nini na mimi.
Sawa.
Nilimwambia sitaki.
Eh, ako kwangu sasa.
Na nikamfukuza, nikachukua vitu zangu, nikaenda nazo.
Eh.
Simu niko na yeye, niko na kila kitu, viatu, kila kitu. Mpaka vest nikamtoa, akakuja uje. Hata hukuwa haya mwanaume kuingia kwa mlango bila kitu. Ulimuuliza ametoka wapi?
Wewe ulikuwa kwa mlango yangu, akiingia uchi.
Kuingia kwako bila.
Bila hakuwa na nguo.
Ulimuuliza umetoka wapi? Huku unafikiria, huku kwa na akili ya kujua umuulize umetoka wapi?
Hakuwa na nguo. Mimi nilisimama kwa mlango kumuona kama ako uchi. Mi bora ako sawa, ameingia kwa nyumba nimemkaribisha.
Sasa ndio nakwambia ndio kwa unamkaribisha bila nguo.
Mi sina haja. Hakuwa uchi, hakuwa aje.
Ungemuuliza maswali umetoka wapi?
Iko sawa, mi sina haja.
Vile mtu anasemanga sasa babe umetoka wapi?
Sio wanawake wote wanafanana, sio wanawake wote wanafanana. Wewe unamuuliza, mi siwezi muuliza.
Si ndio nakwambia? Mimi lazima nimuulize kwa sababu ni mjali vile anaingia nijue ameshinda aje.
Si ushasema ushamwacha?
Ndio nakwambia hata wewe ungefanya hivyo kwa sababu ungemuuliza manguo ziko wapi.
Eh, achana na yeye. Siwezi muuliza.
Ujue mimi Lucy ndio alichukua, unasikia?
Umesikia? Siwezi muuliza. Shamshika hivi, siwezi muuliza maswali ya kipuzi.
Sasa unamshikia nini? Unamshikia nini yenye hata hawezani nayo?
Siwezi muuliza maswali ya kipuzi, eh?
Hey, ukome kabisa.
Siwezi koma. Si tuko nayo ready.
Message. Uko naye yes, lakini message komesha.
Ni sawa.
Usijaribu kuniandikia hiyo message za kusema oh, za kusema oh chupa chupa.
Eh, nimekoma but niko na yeye.
Mimi usiwahi uniwekea hiyo. Unasikia?
Eh. Lakini niko na yeye.
Wewe kaa tu na yeye.
Ni sawa.
Kaa tu na yeye.
Aya, Umemaliza kitu ulimuitia?
Eh, nimemaliza.
Uko sawa?
Mm.
Wewe Chupa ama unaitwa nani? Wewe ndio unaitwa?
Mi naitwa hivyo.
Unaitwa Chupa?
Mm.
Sema jina yako tu vizuri.
Naitwa Agnes.
Agnes, eh?
Mm.
Haya, Agnes, mimi sijakuita hapa. Sikujui completely. Huyu ndo anakujua. Kitu mimi naweza kuadvise Agnes, just know what you're doing, eh? Usikimbilie sana kupigana na huyu na baadaye kuja kupata huyu alikuwa right, maybe you're dating the wrong man. Unaona? If that guy really loves you na ako na familia ingine, angefaa kuwa very open kwako, si ndio? Akuambie hii na A to Z, si ndio? Because this is your fellow woman. And let me tell you something, eh? In this world nobody knows tomorrow. Ule ambao unadharau leo ndo kesho labda atakaye kuja kukusaidia, si ni kweli? So always, always put that in your mind. Mrespect na muheshimu, hata kama kuna nini. Sahii umejua hiyo story, hata kama tulisoma message na unasema hukujua, basi sahii umejua. Go and make a wise decision because tomorrow nobody knows. Sawa? Mimi sioni kitu kingine ya kukwambia ila kukushukuru kukuja kwa ofisi yangu. Asante. Hii ni yako hii?
Hiyo ni yangu.
Hii ni yako. Au unaweza enda sasa. Mlango ni ile pale. Sawa?
Sawa.
Okay. Nataka nibaki na wewe Lucy. Lucy.
Yes.
Unajua najua umepitia, umechoka, umepitia, yani you're going through a lot at the moment, eh?
Yes.
But just know one thing, hasira hasara. Na anytime you fight, sometimes fight is jai solve. When you sit down with your fellow woman ama with your partner, wherever he is ama wherever she is, sit down, talk, make a conversation which will make sense to you and to the others, to the other party. I think through that you can create something good for you and for the rest of anyone who depends on you. So,
Sawa.
do you have anything else to say maybe before tumalize video?
Mi nimesema ni asante, lakini hiyo maneno sasa tumesuluhisha kwa ofisi, itawachana nayo.
Tuachana naye.
Itawachana nayo tu vile tumekuja hapa, tumesuluhisha sasa maneno.
Itakuwa sawa, itakuwa smart, itakuwa vizuri nikisikia hivyo, na ningekuomba ubarikiwe vizuri, kuwa na siku njema leo.
Asante.
Sawa, eh?
Haya.
Asaidia na hii. Naweza tumia ule mlango tu kuondoka.
Asante.
Yes, shukran my True K family. Be blessed in wherever you are. We appreciate for your time, your love and everything. I'm not that fine, I'm not doing good, but I appreciate. Be blessed in wherever you are. Job lazima tuchape usiku na mchana. Asante.